Yako. Taarifa zingine Mwakilembe, nikwambia siku moja kwamba jimbo la Zaporizhzhia haimaanishi kwamba jimbo la Zaporizhzhia liko upande wa Urusi, hapana.
Mhm. Eh.
Kuna sehemu kubwa pia Zaporizhzhia iko upande wa Ukraine. Sasa siku ya kuamkia leo ama leo hivi ninavyoongea, kuna mazoezi makubwa sana ya kijeshi yanafanyika katika jimbo hilo.
Mhm.
Mazoezi hayo yanafanywa na vikosi vya Volodymyr Zelensky mwenyewe, makubwa sana, mazoezi ya kujikinga na mionzi ya nyuklia, mazoezi hapa na pale, sababu ilipo fununu kwamba huenda vinu vya nyuklia ambavyo viko huko Zaporizhzhia huenda siku moja vikaja vinu vikaja vikalipuliwa kwa makusudi tu, ili mradi kutafuta sababu basi ama ya kuweza kumvamia Urusi.
Mm. Mm.
Urusi pia vile naye amejipanga vizuri.
Mm.
Kwa hiyo Mwakilembe, bado ni changa moto, bado ni changa afu ni moto, bado ni vulu vulu, bado mtoto basi atumi dukani. Lakini Mwakilembe, wewe unaonaje ndugu yangu? Je, Umoja wa Ulaya kwa upande wako wewe ndugu yangu Mwakilembe unaonaje? Je, Umoja wa Ulaya wamuingize Zelensky kwenye umoja wa kujihami wa NATO ama wasimuingize?
Mm.
Wewe maoni yako kama mwalimu wa neno la Mungu unaonaje? Ama kwenye Biblia tukiangalia, je, kuna sehemu maadui waliungana kumpiga adui mmoja? Yaani je, kuna sehemu marafiki ambao walikuwa tayari wameshafarakana, lakini kwa sababu wana adui yao mmoja wakaamua kuungana ili wampige adui mmoja, alafu baada ya kumpiga ni baada hapo maisha yanaendelea.
Mm.
Wewe Mwakilembe unaona, je, wamruhusu au wasimruhusu?
Kwanza nianze na nyuma hapo kidogo ulipoongelea kuwa Zelensky amesema atasusa kwenda kwenye huo umoja au amini mkutano. Kwanza mkutano wa NATO utafanyikia wapi?
Sijajua ni nchi gani kwa sasa Mwakilembe, sijajua basi tafuatilia.
Lakini watafanya huo mkutano wa NATO.
Sijajua ni Hispania, sijajua.
Mhm. Kwa hiyo Zelensky yeye amekataa kuwa kama hawataingiza Ukraine huko NATO, manake yeye basi kwenye huo mkutano hataenda.
Anasema hataenda.
Mimi niongee kama tulivyoongea kuwa manyang'au ni manyang'au, kwa sababu tunarudi pale pale kuwa mfano wanasemaga the government of United States of America have no permanent friend or permanent enemy but permanent interest. Kwa hiyo wao, mimi ninachokiona hawa watu kama ulivyodai mwanzo kuwa Marekani anajiandaa tena kupeleka tena mitambo mingine ni hata kama umesema anajiandaa kupeleka, na hiyo ni mitambo hatari sana, yaani pamoja na kupigwa, pamoja na kila kitu. Nilikuwa namsikia Vladimir Putin juzi alikuwa anaongea alipokuwa anahutubia wale maafisa wa kijeshi wale, akawa anaongea kuwa tangu vita vimeanza ni magari 739, vifaru 200 sijui 41 vyote vimeteketezwa nchini Ukraine, lakini bado hawakomi tu, na hivyo aliongelea tu ni magari hayo ya kivita
Mwakilembe, juzi Mwakilembe nikuzuie kwamba juzi kati hapa Zelensky alipewa magari 1500.
Tena.
1500, magari ya kivita 1500.
Uh-huh.
Na amepewa drones 3000.
Uh-huh.
Sasa hivi na mpango wa kumpa ndege 200.
Eh.
Kwa hiyo Mwakilembe, ni wazi kwamba bado mambo ni magumu na hatuoni kama hivi vita vinakwenda kufika mwisho kwa mwaka huu, isipokuwa tunachokiona ni vita endelevu, utakuja kuwa mavita vya Syria.
Mm. Mhm.
Lakini Mwakilembe, nilikuwa najaribu kujiuliza, uko wapi mpango wa Vladimir Putin?
Mhm.
Uko wapi mpango wa Vladimir Putin kwamba the guy is too soft, wanasema baadhi ya viongozi.
Mm.
Hata Prigozhin mwenyewe anamchukulia Vladimir Putin kama ni mtu mtaratibu, kama ni mtu mwenye huruma sana, kitu ambacho katika vita hutaki kuwa na huruma, hutaki kuwa mtaratibu, unatakiwa uwe mtu ambaye ni jasiri na maamuzi magumu anytime if possible.
Mm. Ni kweli.
Ndiyo tunasema Putin ni mtu mkubwa, mtu makini sana, mfua vyuma, aitambua, mtu smart, na nini tunamfahamu kwa sifa nyingi anapewa duniani kote, na tangu ameingia madarakani amekuwa ni the best man na ni kiongozi mwenye ushawishi mkubwa duniani mpaka sasa.
Mm. Mm.
Lakini sasa wanasema the guy is too soft, na upande wa magharibi ndio maana wanamchezea, lakini ingekuwa yuko very harsh, nakwambia Mwakilembe, angekuwa tu harsh ile siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, angeshapiga mawili matatu pale.
Mm.
Nakwambia Mwakilembe, hivi ninavyoongea kusingekuwa na vita.
Mhm.
Ingekuwa ni mtu ambaye yuko very harsh kwamba ile siku ya kwanza akavamia tu angepiga kubwa hata 4 5. Hivi tunavyoongea there could be no, yani there could be no any kind of war hapo.
Mm.
Kwa sababu kwa lugha nyepesi ni kwamba jamaa is too soft.
Mm.
Sasa kuwa soft kwake kule kwamba ni mtaratibu, ni mpole, sijui Putin mtanashati, ana akili nyingi, ngojeni tu, kuna mambo nakuja anatushangaza. Lakini je, huoni kwamba Mwakilembe muda unaenda?
Mambo yamebadilika, yani mambo ni mengi mno, mambo ni mengi mno. Mwakilembe, sasa naona ni wazi kwamba vita hivi vitakuwa vya muda mrefu.
Mm. Mhm.
Vya muda mrefu sababu Putin mwenyewe anapiga mdogo mdogo, anapiga mdogo mdogo.
Eh.
Lakini ingekuwa ni Marekani angesha. Unakumbuka spidi ambayo Marekani alitumia kumuondoa Muammar Gaddafi?
Eh, kabisa
Marekani walitumia miezi 9 kumuondoa Muammar Gaddafi madarakani.
ilikuwa nani stop.
Inakuwaje Urusi mwenye taifa kubwa anatumia mwaka mzima na zaidi miaka 2 kumuondoa mjinga mmoja ambaye anasumbua pale nchini Ukraine?
Mm. Mm.
Anaogopa nini?
Mm.
Anamwogopa nani? Ni wazi kwamba tunategemea sasa ifike mahala kwamba Vladimir Putin atumie nguvu kubwa zaidi.
Mhm.
Umeelewa Mwakilembe?
Nakuelewa.
Mimi yangu ni hayo.
Ngoja kwanza kabla ya yako ni hayo. Ninataka kidogo yani tujue sasa. Unalipata vizuri Bwana Mwandagasi, eh?
Tujue nini Mwakilembe tena? Nimesema yule ndugu yako Vladimir Putin, the guy is too soft and the leader always must not be soft to such extent, kwa sababu ukiangalia wazi kwamba wewe mwenzako anakusumbua tu kanchi kale ka Ukraine, kanchi ambako kabla Urusi hajavamia ilikuwa ni nchi ambayo ina jeshi kabisa, na mpaka sasa hivi ni nchi ambayo imeishiwa na jeshi, haina wanajeshi, inategemea mamluki kutoka sehemu tofauti tofauti barani Ulaya na maeneo mengine huko duniani.
Mm.
Lakini sasa kwa sasa hivi unachekacheka naye, unampetipeti, unapiga mdogo mdogo, mkojo mdogo mdogo, Mwakilembe ndo mara nyingi huwa unaonyesha chupi. Kwa hiyo ni wazi kwamba huyu bwana tunasema hivi, ilikuwa ni mtu ambaye ana kama Kim Jong Un Korea Kaskazini.
Mm.
Kim Jong Un Mwakilembe, ukienda pale huwezi kumchezea na kupiga kubwa mbili tatu. Sasa ingekuwa Urusi angetumia nguvu kubwa mwanzoni, Mwakilembe, hivi tunavyoongea tusiwe tunahangaika hangaika, Prigozhin asingeonekana ni muasi, Wanasulu Vokini wasingekamatwa, mara si ya uasi.
Mm.
Yaani unaepusha mengi, unaepusha mengi.
Mm.
Mwakilembe wanasema siku zote kwamba unapotaka, yeye mwenyewe si anaaminiki kwamba yeye mwenyewe Putin anasema kwamba ukitaka kumpiga adui yako mpige na kipigo kikubwa kiasi kwamba asiweze kuamka.
Mm. Mm.
Sasa nini kinamzuia Urusi kuchukua maamuzi magumu, kufanya mashambulizi makubwa ili kumaliza huu ujinga ambao unaendelea mpaka sasa hivi? Nini kinamzuia? Au yapi malengo ya Urusi kwa sasa? Mwakilembe, ulikuwa unasemaje bwana?
Nilikuwa nasema wao kule wanadai hii ni operation, sio vita. Sasa labda hii kuchukua muda mrefu limejificha kwenye neno operation. Hilo wewe unawezaje kulizungumzia hilo? Hiyo operation, yani kwa sababu we mwenyewe uliwahi kutuambia hapa kuwa nchini Urusi, maana we upo huko, uliwahi kutuambia nchini Urusi ni marufuku kusema ni vita au Urusi kavamia Ukraine. Ni wanasema Urusi anafanya operation. Sasa operation kwani inahitaji kipigo kikubwa?
Hasa Mwakilembe, wewe sikiliza, Urusi iko vitani, sawa, na Ukraine yuko vitani, sawa.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Neno operation inatakiwa iwe vile operation, haiwi vile operation, haiwi vile hata siku moja.
Mm.
Vile ni vita. Wenzako wako zaidi ya 60 wako ubiri na wewe.
Mhm.
Marekani anapeleka kila siku pesa, kila wiki pesa, kila wiki package mpya. How comes wewe neno operation ilikuwa ni neno ambalo Urusi alitumia ili kuwaficha tu Warusi wengi, kuwaficha Warusi wasifahamu kwamba Urusi iko vitani, lakini in a real sense vile ni vita ambavyo vinaendelea, sio operation.
Mm. Mhm.
Umeona Urusi Kremlin inavamiwa.
Mhm.
Mwanzoni kabisa tuliona maonyo Zelensky asije akagusa mipaka, lakini amegusa mipaka, amepiga mpaka Kremlin, amepiga mpaka Moscow, ametuma mpaka magaidi, amepiga Belgorod, kapiga watu wengi sana.
Mm.
Urusi usalama ni mdogo kwa sababu hiyo, hivyo ni vita, sio operation tena. Neno operation ni neno la kuwahadaa walimwengu ama kuwahadaa Warusi wengi ili waishi maisha ya kawaida, wasijue kama nchi iko vitani, na ndio maana jeshi kubwa halijaenda. Sasa hii kupetipeti, adui huwa apetipeti Mwakilembe, atakiwa apigwe vita viishe, maisha yaendelee. Nimekuuliza wewe, kipimo na muondoa Muammar Gaddafi madarakani ulichukua miezi 9.
Mm.
Marekani, Uingereza, Ufaransa walichukua miezi 9 tu kumuondoa Muammar Gaddafi madarakani. Umeelewa? Labda ile inaweza kuwa ni operation, lakini kuanzia sasa hivi hivi tunavyoongea mwaka umeisha na tuko mwaka wa pili sasa, vita vinaendelea bado.
Mm.
Bado hii ni operation. Watu wamekufa Bakhmut penyewe pale wamekufa watu zaidi ya 600,000. Bado Mwakilembe unataka kuaminisha watu kwamba hii ni operation? Hapana, isipokuwa ni wazi kwamba mambo yako tofauti ndugu yangu.
Hapo kwa kweli, kwa sababu sasa Putin angejua tu kuwa anakomaa hapo na Marekani Na NATO na mataifa zaidi ya 55 asingefanya mchezo. Ndio maana tunarudi kule kule kwenye kauli za kina Prigozhin, kwenye kauli za Kadyrov alivyosema kuwa nchini Urusi kuwekwe sheria sasa, ikae sheria maalum ya kuimaliza hii kitu iondoke, na ndo hivyo. Lakini hasa sisi pro Russians yetu tunajua mna ana mipango sasa ana mipango, lakini watu wanaumia. Hata kama ni mipango jamani, sasa da sijui sasa tusemeje.
Mwakilembe, vita ni vita,
Eh.
na ukiona tu watu wanaanza kupigana chuma wanakufa,
Mm.
usiamini kwamba ni operation.
Mhm.
Mimi naomba nirudie tena ndugu yangu Mwakilembe
Eh.
ya kwamba ile sio operation.
Mm.
Mwanzoni ilikuwa ni operation, tuliamini ni operation, lakini mambo yanabadilika.
Mhm. Eh.
Sio, umeelewa?
Mm.
Mambo yanabadilika.
Mhm.
Sasa kama inafika hatua Zelensky amepewa aina 600 ya silaha, amepewa kila aina mifumo ya ulinzi bora zaidi duniani, waifahamu wewe, watu wanakufa.
Mhm. Mm.
Zelensky amevamia mpaka Urusi kule, sawa.
Mm. Mm.
Ndio maana ukasema kwamba Mwakilembe, njia pekee ambayo angeifanya ndugu yetu Vladimir Putin ni kuanzisha operation mpya ya kwenda kumtoa madarakani Volodymyr Zelensky.
Mm. Mm.
Sio, umeelewa Mwakilembe?
Mm. Aha.
Ndio maana najaribu kuuliza wewe Mwakilembe kwamba unafikiri yaani yako wapi?
Mm.
Yako wapi malengo Mwakilembe?
Mm.
Malengo ya Vladimir Putin yako wapi? Sio, umeelewa? Kwa sababu ukiangalia ni kama vile Zelensky kapoteza malengo, naye Putin kapoteza malengo. Ndio kuna watu wanasema hapana, ni taratibu taratibu, tunamfahamu Urusi vizuri, tunamwamini. Hao ni wale ambao wanapenda vita viendelee, kwamba kwa namna moja ama nyingine labda wananufaika kwa sababu ya vita hivyo. Lakini mimi nikwambie ukweli, ingekuwa ni Kim Jong Un, ingekuwa ni Irani wale wale, ukiwatoka hivyo, yani umegusagusa mipaka yao hivyo hivi ninavyoongea, ndani ya miezi 6 watu milioni 2 wangekuwa washakufa.
Ah. Mm.
Ingekuwa ni chinja chinja ya kufa mtu, tungeshindwa tushike lipi tuache lipi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa wanasema Vladimir Putin is too soft and a leader must not be soft. Umeona? Sasa ukiangalia katika vita katika hali kama hii ambao wenzako wanakushambulia wako wengi, unafanyaje iwe operation tena? Hiyo sio operation, anatakiwa apeleke vikosi vyake vile ambavyo anaviamini. Umeona? Sasa ile ambayo yeye anafikiri nini, labda kwamba akienda kwamba anafikiri anatega vita vitegewe Mwakilembe.
Mm.
Unapeleka vijana wadogo ambao wana uzoefu jeshini, wadogo wadogo tu na nini, lakini ni wazi kwamba ina kosti, ina kosti Mwakilembe. Ukipiga mwaka mmoja, miaka mina kosti.
Mm.
Ungeweza kutumia kombora makubwa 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 manne au 10 hapo, habari imeisha. Au kama inawezekana, duniani roho mbaya, duniani Mwakilembe roho mbaya, kama inawezekana basi muue Zelensky mwenyewe, muue kabisa, tujue mbichi au mbivu.
Mm.
Sasa as long as yuko madarakani sasa hivi, jiulize, Zelensky anaomba eti sasa hivi anaomba Zelensky, anaomba NATO, anapiga goti na sali kila siku kwa Mwenyezi Mungu wake kwamba amsaidie angalau Ukraine ijiunge umoja wa kujani wa NATO ili apate nguvu zaidi ya kwenda kumsulubu.
Mm. Mm.
Sasa unapomfugafuga, nasema mchelea mwana kulia kushoto na analia yeye, ndio
Mhm.
au ni kulia?
Ni kulia bwana, kulia.
Mchelea mwana kulia analia yeye, si ndio? Sasa Mwakilembe nakuuliza kwamba kama ndio imefika, maana hapo tulipofika Mwakilembe hali ni mbaya, hali ni mbaya hapo tulipofika.
Eh, eh. Mm. Mm. Mm.
Na kule Bakhmut, umesikia nini Bakhmut?
Mhm.
Bakhmut kwa nini Mwakilembe waliendelea tu Bakhmut na kuna baadhi waliingia Ukraine Bakhmut, baadhi ya pembeni huko waliingia kabisa.
Eh, eh.
Umeona? Waliingia tu wakapigwa ambush ya kufa mtu. Ndio tunafahamu nauliza lengo la Vladimir Putin ni nini? Nimesikia juzi kwamba lengo kubwa ni kwamba anataka atengeneze buffer zone. Sasa buffer zone inasaidia nini?
Mm. Mhm.
Buffer zone inasaidia nini?
Mm.
Buffer zone aweke mpaka labda kilomita 2-2 au 4-4 mkubwa wenye ulinzi mkali. Ndicho ambacho wanachokifanya na ndicho ambacho wameshakitengeneza. Unapoona Zelensky anashindwa kuvunja ngome ya Urusi, hiyo ni buffer zone tayari.
Mhm.
Ameshaweka ulinzi wa tayari, ameshaweka ulinzi wa kutosha tayari.
Mm.
Wamechimba yale mashimo, wamechimba manini, wametega makamera, mabomu kibao, mitego kibao. Hiyo tayari ni buffer zone. Lakini sasa buffer zone ni nini?
Mm.
Kama upande wa Zaporizhzhia huko Ukraine, upande wa Zaporizhzhia huko Urusi, upande wa Afrika huko Ukraine, upande wa huko Urusi. Na bado sasa maana yake ni nini? Kwa Mwakilembe ni wazi kwamba bado tunatamani sana huyu kiongozi aweze basi kutumia maamuzi magumu ama mbinu za kivita zibadilishwe ama zibadilike, kwa sababu pasina hivyo Vita vitakuwa vya muda mrefu zaidi na madhara yatakuwa makubwa zaidi, sio tu kwa Ukraine, hata tu kwa upande wa Urusi wenyewe.
Mm.
Kwa hiyo tunategemea kwamba Vladimir Putin kama tunasema akili kubwa, basi atushangaze, abadili mbinu sasa, atupe operation mpya hii tumeshamuelewa.
Mm.
Lakini sasa hivi anapiga tu, analipua, anapiga, analipua, anapiga, analipua, lakini vile vile adui anazidi kupata nguvu. Mwakilembe, je, tunapenda sisi vita viendelee?
Mm. Mhm.
Na kuuliza wewe Mwakilembe, wewe unapenda vita viendelee?
Hapana.
Haupendi, si ndio?
Eh.
Basi Volodymyr Zelensky anajiandaa tena mdogo mdogo, anaamini kwamba mwisho wa siku anaweza akashinda, japo kushinda kwa Zelensky labda ashinde na njaa.
Mm. Mm.
Zelensky kushinda vita dhidi ya Urusi ni kitu ambacho hakiwezekani, labda ashinde na njaa, hapo itakuwa ni.
Mm.
Lakini Mwakilembe, Trump amesema kwamba Zelensky ili vita viishi inabidi Zelensky akubali matokeo.
Mm. Mm.
Lakini je, zipo dalili za Zelensky kukubali matokeo?
Mhm. Mm.
Zipo dalili za Zelensky kusema kwamba basi nimekuachia Urusi au majimbo, baki nayo bwana, mimi namwachia Mwenyezi Mungu? Je, zipo dalili za namna hiyo Zelensky kukubali matokeo?
Mhm.
Dalili kwamba hakuna. Zelensky anaamini ya kwamba anataka vita viendelee kwa sababu tayari ana kila kitu.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa mtu amepewa magari 1500, drones 3000, anapewa ndege hapo zaidi ya 200 combine, huyo akipewa 10 10 10 zinaenda nchini kweli.
Mm. Mm.
Marekani anafikiria kwamba mfumo mpya wa ulinzi wa hata kamshi, wanampa pesa, wanampa kila kitu.
Mm.
Huyo mtu anaweza kweli akawa na dalili Mwakilembe ya kusema kwamba mimi natosha, majimbo haya nimemwachia Urusi? Inawezekana Mwakilembe?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Kwa hiyo tunasema kwamba lazima Vladimir Putin afikirie mara mbili mbili, afikirie upya.
Mm.
Tunahitaji mbinu zingine mpya, tunahitaji kichapo kingine kipya. Wewe msikii Mandonga, mara Ndoigo, mara Suguso, mara Sikaja na ngumi gani huko, lazima ubadilike Mwakilembe.
Nakushukuru ndugu yangu. Mimi bwana nitakurudia tena kwa maongezi zaidi bwana.
Haya ndugu yangu, nakushukuru sana.
Haya.